Mkoa wetu wa Kagera umepatwa na mlipuko wa ugonjwa hatari wa kipindupindu.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera akitangaza kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ambao umetangazwa kutokea katika kijiji cha Buchurago kata ya Bugorora wilaya ya Misenyi.
Watu wanne wamekwisha fariki, wamepoteza maisha na watu wanne wamelazwa hospitali wakiendelea na matibabu, lakini watu watatu wametibiwa na kuruhusiwa. Hata huko Goziba tayari kuna mtu mwingine amefariki, na kabla ya kufariki kinyesi chake kilipochukuliwa sampuli kilifanana pia na ugonjwa wa kipindupindu. Ingawa bado haijathibitishwa, lakini tuna suspect kwamba na Goziba ugonjwa umefika na kuna mgonjwa mwingine anaendelea na matibabu, naye tumechukua sampuli kwa ajili ya upimaji.
Sasa huu ugonjwa wa kipindupindu unasababishwa na kitaalamu na vimelea vya bakteria ambavyo vinaitwa Vibrio cholera, na vimelea hivi kitaalamu ni kwamba huwa vinaenda vinashambulia utumbo. Kwenye utumbo maana yake vina produce sumu, na ile sumu inasababisha kutolewa kwa maji maji mengi zaidi ndani ya utumbo kwa njia ya kuhara na wakati mwingine kutapika. Ni ugonjwa ambao ni hatari zaidi kwa sababu ya incubation period yake, maana yake ni almost ni kwa masaa 24. Endapo mtu asipotibiwa au asipate huduma, maana yake inaweza kapelekea kupoteza maisha.
Kutokana na mlipuko wa ugonjwa huo, wananchi wanaomba elimu itolewe zaidi, hasa kwa kipindi hiki cha mvua, lengo likiwa ni kuepuka ugonjwa huo usizidi kusambaa zaidi katika maeneo mengine ya mkoa wa Kagera.
Huu ugonjwa kwanza ni hatari, ni hatarishi sana kwa kila mtu yeyote ambaye yuko kwenye mazingira yale. Kwa serikali itoe elimu kwa watu kuhusiana na huu ugonjwa ili kusudi watu wasije wakaendelea kudhurika zaidi.
Ni mtu anaharisha, kuharisha maji maji, lakini pia anatapika. Tunasisitiza jamii kuhakikisha kwamba mtu anapomuona mwenye dalili hizo basi ampeleke kwenye kituo kilicho karibu cha kutolea huduma za afya ili kusudi akapate matibabu yaliyo sahihi na kwa wakati.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Kagera ni kuwa watu watatu kati ya wanne waliodhibitika kufariki kwa ugonjwa huo walipata maambukizi kutoka kwa watu waliotoka katika nchi jirani. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.
Azam TV, burudani kwa wote.